Habari, karibu tena. Je, una dalili hizi kabla ya kupata mzunguko wako wa hedhi? Leo tuzungumzie PMS, yani Premenstrual Syndrome. Hizi ni dalili ambazo huwa zinaonekana kabla ya mzunguko wa hedhi, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya hisia ambayo ikahusisha hata kujikuta unakasirika kwa haraka, unakosa uvumilivu, au labda una huzuni, au hata kupelekea hata kuwa na wivu zaidi kuongezeka. Au inawezekana ukawa unachoka kwa haraka, misuli ikawa inauma, kichwa kikawa kinauma, matiti yakawa na maumivu kidogo, na inaweza ikawa ni hali ambayo inatokea kila mwezi, kila mwezi. Kwa hiyo, je, una dalili hizo? Huenda ukawa na hii hali inaitwa PMS, Premenstrual Syndrome. Lakini pia labda nikupe dalili nyingine ya nyongeza ambayo inawezekana sijaikutaja hapo awali. Hii ni dalili ya hata mabadiliko kwenye hamu ya chakula. Unaweza ukajikuta unatamani vyakula ambavyo sio kawaida wewe kukula vyakula hivi siku zingine. Kwa hiyo, je, hali hii inahitaji matibabu? Kwa hiyo, hali hii huwa mara nyingi ni hali inayotokea kwa wanawake wengi, na dalili zinapokuwa zimezidi kupitiliza ni pale tu ndio unaweza ukahitaji kuonana na mtaalamu wa afya kuweza hata kutumia dawa, lakini mara nyingi ni hali ambayo inaweza kubadilika kwa kupata ushauri tu wa daktari, namna ya kufanya mabadiliko kwenye maisha, namna unavyoishi, lifestyle modification, kama ni mazoezi zaidi ya chakula, mabadiliko ya namna hiyo ambayo unaweza ukayafanya kwa ajili ya kuweza kufanya dalili hizi zisiwe kali sana. Kwa hiyo kama nilivyodhihirisha hapo nyuma, pia nikupe tena dalili nyingine ya nyongeza, inaweza ikaambatana pia hata na kutokwa na chunusi au kujisikia kwamba unashiba haraka, tumbo linajaa, kwa lugha ya kitaalamu tunaita bloating, au inaweza ikaambatana pia hata na kuongezeka uzito. Kwa dalili zote hizi kama nilivyotajia hapo awali, kichwa kuuma, misuli kuuma, mabadiliko kwenye hisia, mabadiliko kwenye hamu ya chakula, uchovu kwa haraka, kukosa kujisikia kama unachoka, dalili zote hizi zinaweza hata huzuni. Na kuna wengine unakuta wakiwa na hii hali ya PMS wanakuwa wana huzuni ambayo inaweza ikawa haina maelezo, wanajisikia kama wana depression. Kwa hiyo kwenye hali hii, je, ni matibabu gani unaweza kupata? Kwa hiyo kama nilivyokuambia, kuna mabadiliko ya lifestyle ya kuyafanya, lakini pia unaweza mtu wa namna hiyo dalili zikizidi anaweza akahitaji kutumia dawa kadhaa. Sasa dawa hatuzishauri kama kwenye video ambazo huwa naongeleaga huko awali, hatushauri mtu kutumia dawa bila ushauri wa daktari, kama labda ni dawa maumivu au hata ni dawa zingine ambazo sitazitaja hapa, hatushauri kutumia bila ushauri wa daktari. Kwa hiyo ukitaka kupata matibabu stahiki, kama dalili hizi huwa zinakulemea na unataka ujue ni matibabu gani ya kutumia, kwa mfano labda hata nikueleze, mtu anaweza kawa kila kabla ya kupata mzunguko wake wa hedhi kichwa kinamuuma sana na amejizoesha kuwa anakunywa dawa za maumivu kadhaa. Kwa hiyo dawa za maumivu kama ambavyo nilikuwa nashauri hata kwenye video zingine ni kwamba ni kuzitumia kwa uangalifu, kwa sababu dawa za maumivu zikitumika bila mpangilio zinaweza zikasababisha hata vidonda vya tumbo na pia zinaweza zikasababisha hata maumivu ya ini zipotumika bila mpangilio na bila ushauri wa daktari. Kwa ni vyema sana kuvitumia dawa kwa maelekezo ya daktari. Hata kutumia dawa ambazo zinatibu depression pia ni vyema kuzitumia sawasawa na ushauri na maelekezo ya daktari. Kuna dawa nyingi ambazo zingine sizitaja kwenye mifano yangu hii, ila ukitaka kuweza kuonana na daktari karibu uweze tunapatikana hapa Makumbusho, nyuma ya stendi ya mabasi, nyuma ya Mesuma Hotel hapa stendi ya mabasi. Karibu sana upate tiba stahiki. Lakini pia unaweza ukabuka appointment yako kwenye application yetu inayopatikana kwenye Google Play Store au hata kwenye iPhone yako unaweza ukaipata application yetu ukaipakua, ukabook appointment kuweza kuongea na daktari kwa video chat na ukapata huduma hapo ulipo. Kama unahitaji huduma kwa ajili yako au hata kwa ndugu yako, mzazi wako, jirani yako, unaweza Ukapakua application hata ukatumia namba zinazopatikana hapo chini, au ukatupata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, ukatupata huko pia. Karibu sana. Ukiwa na maswali unaweza ukaacha hapo chini kwenye comment section, tunayasoma kwenye maoni, tunayasoma, tutajibu kwenye matoleo yajayo. Karibu sana. Karibu sana. Usisahau pia kulike na kusubscribe, na tusaidia pia kutoa matoleo mazuri ambayo yanakusaidia kufahamu zaidi kuhusu afya yako. Karibu sana.